Ni mambo ya sadaka. Malaki 3:10, leteni zaka, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Endelea. Sikiza, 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 twende one by one.
Ngoja hujatoa haya, nyamaza.
Twende pole pole. Kwanza nitoe hiyo kamera hapo.
Haitolewi hiyo, haitolewi.
Toa kamera.
Wewe usitukuja kutawala
Si unaona watu.
Weka.
tena, weka on vizuri, hii haitoki.
Why are you hiding? Weka on. Swali yangu nimeuliza ndogo.
Hai,
Sikiza.
Wakristo wako hapa wanataka kuelewa.
Hebu sikiza.
Wapi inasema mchungaji akule sadaka na wapi inasema aitishe?
Lakini uko na kelele mingi bwana, si nijibu swali. Hebu rudia hiyo masomo pole pole.
yaani hujasikia sio? Inasema hivi, hii sio sadaka, ni zaka. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Kiwemo chakula katika nyumba ya nani?
So hatujui ni nani?
So haujui ni nani?
Hatujui sawa, haijasema ni Mungu.
Ali, wacha ajibu swali yangu.
Sasa iko hivi. Si mmesema nijibu. Mtu ambaye ni mchungaji, yeye amo kanisani, anahudumia watu ambao wanapokuja kanisani. Huyu mtu analipa nyumba, huyu mtu ako na watoto, huyu mtu ako na mahitaji yake. Na ni kwa vile hatuna wakati. Ukisoma katika vitabu za Walawi, ukisoma vizuri itakwambia kwamba sadaka zilikuwa zinaletwa mbele ya priest ambaye ni kuhani, zinaletwa mbele yake. Zinapoletwa mbele yake, ilikuwa ni kazi ya priest kugawa zile vyakula, zile sadaka ambazo zimeletwa kule. Ilikuwa inaletwa katika hali ya vyakula kama mbegu, vitu kama hizo, hizo zilikuwa zinaitwa sadaka. Zinapoletwa katika miguuni mwa kuhani, kuhani alikuwa inasemekana apatie wajane, apatie Walawi ambao walikuwa wanafanya kazi katika nyumba ya Bwana, na yeye pia awe ndani yake. Saizi Walawi wale mapristi ambao wako saizi hatuna priest, baada ya priest tuko na wachungaji.
Umemaliza?
Umeelewa? Yes, hiyo ndio swali.
Nauliza hivi, ngoja, swali yangu hujajibu. Yesu alikuwa hapa,
Nimejibu.
Kidogo kidogo tafadhali.
ngoja, Yesu alikuwa hapa duniani. Kuna siku hata moja Yesu asaikula sadaka?
Kidogo.
Kwa sababu yeye ndio Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu, take my yoke and learn from me.
And learn from me.
Yes.
Katika kitabu cha nini? Je, Yesu kuna wakati aliitisha watu sadaka? Tuanzie hapo.
Haya, sawa. Ebu ngoja.
Ngoja kidogo tafadhali.
Tulia wewe. Utauliza hiyo. Yesu maisha yake, kwa sababu yeye ndio kiongozi. Je, kuna siku hata moja Yesu asaitisha watu walete sadaka kwake?
Hakuna, si ndio?
Hakuna.
Oh.
Sasa ngoja kidogo mchungaji, twende pole pole.
Kidogo tafadhali.
Ngoja niongezee, ngoja niongezee, lazima niongezee bwana.
Tunajifunza. Unachangia.
Nachangia niongezee.
Sasa hatutaki mchango, tunataka aya.
Yesu, sikiza kwanza, kwa sababu hiyo jibu nitajibu, najua watasema Yesu sio mwanadamu wa kawaida.
Asante.
Aya.
Wala sitaenda huko. Wanafunzi wa Yesu 12 ni wanadamu vizuri. Maanake najua unataka kudivert mada. Je, kuna sehemu hata moja wanafunzi wa Yesu 12 wasaitisha watu sadaka?
Haya. Kuna mahali, sikiza, wanafunzi wa Yesu Kristo wakati walikuwa na Yesu, ni nani alikuwa kiongozi wa wanafunzi? Alikuwa ni Yesu ama wanafunzi?
Sijauliza hivyo, nimeuliza wewe tumekuuliza Yesu. Mchungaji, usidivert hawa Wakristo wanataka elimu. Hii elimu huwezi ulizwa kanisa. Amesema Yesu hakuitisha sadaka kwa sababu Yesu si binadamu.
Hakuwa mwanadamu, binadamu.
Mimi nikaondoa Yesu because najaribu kuondoka mambo ya argument. Wanafunzi kwa sababu walikuwa watu binadamu hawa wanafunzi, kuna mahali popote wasaienda wakaitisha watu sadaka, ili tujue hii sadaka ni ukora na ni wizi. Watu wametumia neno la Mungu kujitajirisha. Swali nauliza, wanafunzi wa Yesu maisha yao, kuna mahali imeripotiwa waliitisha watu sadaka?
Wanafunzi walikuwa wanatembea na Yesu, hawakuwa wanatembea peke yao, walikuwa wanatembea na Yesu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba mambo mengi ambayo yameandikwa, mambo ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Biblia Mengi hayajaandikwa.
Oh, so ya kuitishwa sadaka hayajaandikwa, lakini wachungaji wa leo wanaitisha na hayakuandikwa.
Wanachukua
So nyinyi Wakristo msiwe wajinga. Unasikia sijibu yake vizuri?
pole pole.
Mambo mingi kama hiyo ya kuitisha sadaka hayakuandikwa.
Tungejifunza ndugu, usichemke. Pole pole.
Unajua kuna vitu mimi najuanga vizuri sana. Wakristo mnaibiwa kwa njia ya ati mtanini. Mtu anatajirika alafu nyinyi mnaenda maskini. Yesu kwanza amekataa sadaka 12:7 Mathayo.
Haya, sikiza sikiza sasa.
Tulia.
Sikiza, tunafunza hapo Kristo.
Because umekataa.
Sasa umeongea kweli hapo. Waislamu watoa sadaka.
Wakristo msiingizwe box na watu.
Nakuja kwako. Ah, sasa
Oh.
Msiingizwe box na watu.
unaona.
Nauliza tu Waislamu watoi sadaka.
Kwa sababu wangenipea time, tungekuwa na wakati.
Si tumempa time.
Tunge approve kwenye Biblia kwamba tunge approve kwenye kitabu cha Biblia kwamba wachungaji wanaweza wako na haki ya kuitisha sadaka.
Aya. Aya.
Unataka goja Ali goja.
Aya, evidence.
Kwa sababu iliitishwa.
Unataka tukupe muda wa dakika ngapi? Tunakupa muda wa dakika 10.
Sikiza.
Tupatie mahali wachungaji wana ruhusa ya kuchukua sadaka. Dakika 10 tunakupa. Na hakuna mtu ataongea.
Tunanyamaza. Ongea sasa, lete.
Niangalie dakika 10 eh.
Dakika 10 tunampa.
Angalia dakika 10. Lete.
Wapi wachungaji wana haki ya kuchukua sadaka kwa watu?
Nisikize.
Iko 601.
Hamwezi nilazimishia mambo. Unasikia? Hamwezi
Sasa maliza.
Oh.
nilazimishia mambo.
Oh, tumemaliza.
Sasa maliza. Na ndio unaona Wakristo nilikuwa na mkataa huyu bwana
Ah, tumemaliza, tumemaliza. Ah.
Sikiza.
kwa sababu sasa hii amesema hatukumpa muda.
Sikiza.
Tukamwambia tunampa dakika 10, akasema hamwezi kunilazimishia mambo
10, 10 minutes.
Yes.
kwa sababu anajua hiyo ya sadaka hakuna.
Ya sadaka iko.
Lete.
Lete kama iko.
Hebu ngoja kwanza. Dakika 10. Mimi nitaenda hapa kando na nirudi hapa.
Haya, enda basi.
Hamna shida.
Nakuja kwa proof. Haya, ngoja.
Ubarikiwe sana.
Enda uulize mchungaji alafu utuletee.
Ubarikiwe sana.
Tumekupa nafasi. Enda umuulize ulete.
Nataka twende kwa jambo lingine.
Sawa.
Twende kwa jambo lingine.
Wewe umesema,
Kwanza lete hiyo.
Nataka kujibu jambo lingine.
umetuambia unaenda, tulia.
Haujaulizwa ingine.
Umetuambia hivi unaenda ndio utuletee jibu. Hao Wakristo hawaondoki hapa na sisi Waislamu hatuondoki hapa.
Hawaondoki, watakuongoja.
Tunataka tujue hii sadaka nani alipeana iwe na kuja hapa wewe na swali yako hapa.
Haya, hiyo dakika 10. Hata chukua 15. Hakuna shida. Haya swali sasa, kuja ulizo swali yako.
Kuja hapa. Nyinyi mnadhani hao watu watakubali?
Wewe mnaibiwa.
Nyinyi mnaibiwa. Hoi, shauri yenu.
Hai, shauri yenu.
Haya, ngoja tusikie swali ya huyu.
Haya.
Tulieni kidogo, maanake tunajifunza. Kaka wanakuita nani?
Wacha kupepeteka hapo nyuma yangu, simama hapa ulizo swali.
Naitwa Samuel. Samueli.
Huyu anaitwa Samueli. Samueli, wewe ni Mkristo Muislamu?
Mimi Mkristo.
Swali yako gani?
Niko naulizaje? Wakristo wanatoa sadaka, sio? Alafu Waislamu watoi sadaka?
Wanatoa tena vizuri sana.
Asante. Waislamu wanatoa sadaka, ila sadaka sio lazima katika Uislamu. Kitu ambacho ni lazima ni kitu inaitwa zaka. Lakini Waislamu wanatoa sadaka, ila wakitoa sadaka hawapatii mtu mmoja kama nyinyi. Kwa sababu nataka niingie kwa maandiko. Hivi mimi tuseme kwa mfano naenda na Range Rover. Range Rover ni ya 37 million, si unajua? Alafu wewe unatembea miguu, nikakwambia unipe sadaka ya 1000. Mimi na wewe nani yako na akili? Ndio nataka, unajua vitu vingine lazima reasoning. Wewe unatembea miguu, mimi niko na gari worth 37 million ambayo ni Range Rover. Naishi Karen. Nakwambia utoe kwa ajili ya Mungu akubariki. Mimi na wewe nani atakuwa na akili?
Ni wewe.
Ni mimi ndio niko na akili kwa sababu nakuibia wakati wewe unatembea miguu. Kati ya mimi na wewe nani anafaa kupewa mwingine sadaka? Mimi niko naishi Karen, ninaenda na Range Rover.
Wewe unafaa kunipatia sadaka.
Sasa ngoja.
Sasa
Sikia Qur'ani inasemaje sadaka? 9:60.
9:60 Qur'ani inasema.
Angalia hapo.
Allahu Akbar. Sadaka tena inaanza na sadaka, eh?
Sadaka.
Haijaanza na mambo mengine. Sadaka. Sadaka. Sadaka hupewa watu hawa mafakiri
Mafakiri ni mtu hana mbele wala nyuma.
na maskini.
Ala, kumbe katika Uislamu sadaka inapatiwa maskini.
Maskini.
Matajiri ndio wanafaa wanatoa sadaka, wanapatia maskini.
Kweli.
Lakini nyinyi Wakristo maskini wanatoa wanapatia matajiri.
Matajiri.
Poleni sana.
Sasa nyinyi ndio mmegeuza. Nyinyi tulia.
Poleni sana. Karibu sana baba.
Nyinyi ndio mmegeuza.
Karibuni sana.
Alafu goja kidogo. Nataka tuende vizuri. Tulia.
Pole pole tu.
Nataka tuende vizuri. Pili, hauwezi kutoa sadaka. Sikiza. Tulieni hapo. Hauwezi kutoa sadaka ati kwa mchungaji akubariki wakati mamako na babako wako hai. Anayekuwa na baraka za mtu ni mama na baba. Nanielewa vizuri, eh? Mchungaji hana baraka yote. Kama unataka baraka, nenda nyumbani kwa mamako na babako, ndio utabarikiwa. Kama uko na pesa, anza na wazazi wako, ndio utabarikiwa.
Mzazi akikulaani umelaaniwa dunia yote, hata wachungaji wote wakikuwekelea mikono umelaaniwa. Anza nyumbani. Na hauwezi kutoa sadaka kwa mchungaji wakati ndugu yako anafungiwa nyumba. Wewe itakuwa akili ifanyi kazi. Unaanza na ndugu yako, wazazi wako wako sawa, ndio unaenda kupatia jirani mwingine maskini. Sawa? Wacheni kuibiwa hela zenu.
Mimi hapa
Anza nyumbani huko, enda ukaangalie wazazi bana, upate baraka kwa wazazi.
Enda kwa wazazi ubarikiwe.
Ndio unaona mko na laana kwa sababu hamtaki kuangalia wazazi. Wazazi hamtaki kuangalia wazazi bana.
Uko nyuma kimechemka huko.
Mzazi anakaa na njaa, wewe huku unalisha mchungaji.
Huko kimechemka sana.
Alafu ati unachangia mchungaji apate gari wakati mamako na babako wanatembea miguu. Anza kununulia babako na mamako gari kama unataka baraka. Baraka ni ya wazazi. Wewe kaeni hapo tu, mnachezewa tu. Haya, kaka mimi nakujua, sio mara ya kwanza kupatana nawe. Wanakuita nani?
Majina naitwa Bisai.
Bisai. Lete swali yako.
Mimi swali yangu ni ambapo mnatuambia hapa,
Na sijui time ni ngapi, nimekaa sana Hassan anataka alambe hapa. Kuja swali yako.
Kuja pande sasa.
mnatuambia hapa hii mambo na sadaka, si ndio?
Naam. Naam.
Katika Kristo kuna wale pasta ambapo hii sadaka wanatoa inaenda inasaidia wale maskini.
Naam.
Sasa msituambie ule mtu anatuambia tutume pesa kwa yeye ati yeye mnatuambia sasa mnatupiga na huyo. Msitupige na huyo mtu, huyo huyo kwa biashara yake.
Gani huyo?
Wewe kuna kitu hujanielewa.
Huyo
Ngoja, kuna kitu hujaelewa. Hii ni misinformation.
si Wakristo wote wako hivyo.
Sijasema, tulia. Sisikia, mimi sijasema Wakristo wote. Mimi sijasema sadaka unipatie mimi nikapatie maskini. Hapana. Wewe mwenyewe unajua maskini ni nani, upeleke kwa mkono wako. Kwa nini unatumia mchungaji ndio akagawie maskini? Wapi Yesu aliitisha sadaka akagawia maskini? Ni wewe mwenye kutoa uende upatiane kwa mkono wako.
Haya, wewe mwenyewe, si pia wewe mwenyewe unaungana ndio mtoe mwenyewe mpatie ule maskini.
Kwa nini?
Mbona wewe mwenyewe usiwe mwenyewe ubebe mwenyewe kwa mkono hivi unampatia?
Ndio Uislamu Sikiza, Uislamu inafunza hivi, sijui kama kuelewa kwako ndio ngumu.
Mbona muungane hata nyinyi wenyewe?
Uislamu inafunza mimi nikiwa na sadaka, haifai niambie ati Ali niko na sadaka, hapana.
Una defend nini wewe?
Mimi ile sadaka hii mkono wa kulia, hii mkono wa kushoto haifai kujua.
Kushoto isijue.
Ni hivyo.
Inafaa goja nikuje kwa huyu, labda kwa mfano, lakini usinigonge ngumi. Tuseme yeye ako chini, angalia nikuje nimwambie hii ndio sadaka yangu bila kutangazia mtu yote, na niondoke niende, kwa sababu huyu yuko chini yangu, mimi niko juu yake. Lakini sio mtu mwingine asijue. Unaona? Because sadaka sio kitu ya kumake you proud. Hapana, ni wewe unaangalia, unajua ule ndugu yangu tumezaliwa tumbo moja lakini hana kakitu. Unachukua 50,000 unakuja unamwambia ndugu yangu enda ufanye kabiashara na hii ni sadaka yangu, nenda ufanye biashara. Lakini sio utangazie watu wote wa family ama nini, ama uitane mkutano ati huyu ni maskini nataka kumsaidia yeye. Hiyo ni ujinga.
Sasa hiyo ndio unasema nikwambia hivi, ule mtu mwenye anafanya hivyo usipige vita kwa wale wasema Wakristo wote wanafanya hivyo.
Wewe hujaelewa.
Ai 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 ai.
Hakuna mahali tunapiga.
Wote wanafanya hivyo.
Wewe hujaelewa.
Wewe uliza swali yako.
Huyo mtu ngoja, ngoja.
Ali, ngoja huyu ni Samuelewa.
Ngoja.
Wewe umekuja na nosho ati tunapiga Wakristo.
Huyu ni quest time.
Hatupigi Wakristo. Tumesema hivi, kama uko na sadaka ungependa kupea mtu, patia maskini. Hatujapiga Mkristo yoyote na sioni mahali tumepiga.
Hiyo maskini wanapewa.
Nikasema hivi, kama wanapewa ni sawa, na nikasema hivi, hauwezi kutoa sadaka kama mamako hajakaa vizuri.
Wewe.
Anza na mamako na babako. Sasa nimekosea wapi huyu?
Hujawahi kwetu.
Sasa huyu hataki mama asaidiwe, hataki wazazi wake wasaidiwe. Sasa sijamuelewa huyu ni wa wapi. Anataka matajiri tusaidie matajiri.
Mimi niko sawa.
Sawa, ni hivyo. Huyo swali karibu karibu kaka, karibu.
Tumeelewa swali. Kuja karibu karibu. Hebu kaa.
Yeye uko sawa. Ako sawa, wala mimi sijani.
Niko sawa kwa hiyo swali.
Wewe kuja uliza hata ukimbia.
Uko sawa.
Lakini
Njoo uulize.
Sawa.
Hebu songa.
Wanakuita nani?
Kaa. Leta hiyo kali haya.
Wananiita Brian. Brian.
Brian, asante. Brian, swali yako gani?
Nina swali moja.
Lete hiyo swali moja.
Manake mnasema sadaka ni njia ya uwizi.
Sasa nyinyi hamjaelewa hii mambo ya sasa. Nimesema hivi, ukitoa sadaka kwa mfano saa hii ukaenda ukapatia we tuseme mimi na we tunaishi hapa kwa kijiji, ukaenda ukapatia mtu ako Karen, huyo ni wizi, kwa sababu ule ako Karen ndiye anafaa kukupa wewe, we uko chini. Sadaka inapewa maskini. Sijui kwa nini hapa hamnielewi.
Nimesema hivi, ukiona mtu anatembea na Range Rover na anakuitisha sadaka na wewe unaishi kwa kijiji, mwambie kwanza akusaidie wewe, na wewe utembee na hata sio Range Rover.
Hata baiskeli.
Sasa mbona hata baiskeli ama pikipiki? Mbona hamuelewi? Mimi nasema mtu ako na gari, mtu ako na anatembea miguu, hafai kupatia huyo mtu ako na gari sadaka. Ule ako na sadaka ndio anafaa kupatia huyu, kwa sababu sadaka inapewa wale wanyonge, sio wale wadosi. Saa hii rais wa Kenya hatuwezi kwenda kumpa sadaka, ni mdosi. Yeye ndiye anafaa anakuja hapa anatupatia. What are you not getting there?
Uliza swali yako, hujakuja na swali, uliza swali yako.
Sasa swali yangu ilikuwa hivi.
Ete.
Sadaka imetolewa na unapata kunayo mjane fulani ameenda kanisani kisha akaiba hizi sadaka zote. Je, kuna lahani atapewa na kutoka kwa hao mahubiri?
Ni maskini.
Wacha kwanza nimalize hiyo nikuje nipatie Hassan. Kwanza mjane akienda kuiba kwa kanisa ni kwa sababu hiyo sadaka first four haikuwa inafaa kwenda kanisani. Ilikuwa inafaa wewe unayetoa upelekee mjane kwake nyumbani.
Iende kwake, iende kwake hiyo mjane.
Uende umpatie. Sio upeleke kwa kanisa, ilikuwa umfuate huyu mjane umpatie. Lakini wewe ndio ulifanya makosa kupeleka kwanza kanisani. Ungeenda umpatie ule mjane. Yesu anasemaje 18:18 Luka?
Lete.
Nimalize. Sijui kwa nini hii sadaka inawachanganya. Mimi naeleza wepesi tu, patia ule ako na pesa, anapatia ule hana, ule mnyonge. Unajua kule kanisani mmekorogwa sana na hii sadaka, ndio unaona sasa inawakoroga. Wewe kama unajua mjane, unaenda tu kwa mjane direct. Mama Owino, ndio hii sadaka yangu. Manake Mama Owino labda ni mjane, Mama Kamau ni mjane, sika hii. Hiyo very simple. Kama ni unga, unanunua unga unampelekea. What is the problem? Kama uko na nguo, unachukua nguo unaenda unampatia. What's the problem? Umenielewa? Haya, nani huyo ako na hiyo swali lingine? Kuna mmoja alikuwa na swali hapa. Naona kama ako kinini kidogo.
Hakuna shida.
Ah, kaa pande hii. Sikia swali.
Salamu alaikum.
Wanakuita nani?
Naitwa Evans Onyango.
Evans Onyango. Swali yako gani?
Nilikuwa nasema tu niko na njaa tu.
Uko na njaa?
Oh, hapa kwenda kuleta andiko mchungaji apewe sadaka.
Enda
Hajaenda? Oh, anapiga simu kwa bishop. Wacha apige. Hiyo haipatikani my friend, hiyo.
hiyo atatafuta muda mingi.
Ah, nani huyo mwingine swali yake? Tumalizie na hiyo swali. Dada karibu. Karibu dada.
Karibu tu dada. Njoo ulize swali moja.
Ah.
Hata usiende.
Nani huyo mwingine? Mimi wananiita Salim. Wewe swali yako? Oh, wanakuita nani?
Anton.
Anthony, swali yako gani njika kwa Waislamu? Nini ungependa kujua kuhusu Waislamu? Manake sisi tunakukaribisha katika Uislamu.
Hai, mimi swali yangu ni hii. Nasikia kama unasema kama unataka baraka ufaa uanze na wazazi huko nyumbani.
Kabisa.
Kama hao wazazi ndio wataki hiyo nini yako, hiyo maombi yako, utaweza fanya aje?
Kwanza huyu akana swali controversial.
Controversial.
Kwanza hakuna wazazi wanaweza kukataa kwa sababu wazazi walipokuzaa wewe si ulinyonya mamako. Sasa vipi na alikuwa na, kwa mfano kama hakuna na umekataliwa kule, usishindane na watu.
Ataenda kuishi. Enda uishi kivyako.
Wakikukataa Mungu anaweza akakufanya hata ukawa rais wa Kenya, sawa?
Hiyo baraka huwezi ukapata
Baraka utapata tu, ile kitu utafanya ndio upate baraka vizuri. 302 Qur'ani. Sasa kama unataka upate baraka kabisa ndio hiyo sasa. Kwa sababu kule wale umekosa hii ya wazazi, huko umekosa au unapata hii baraka ya kuwa Muislamu sasa.
Hapa iko hapo baraka.
Karibu karibu dada.
Karibu dada.
Karibu dada.
Nilikuwa nasikia ukitoa malaki, kuja hapa utolee hapo.
Anatoa malaki sana. Karibu dada. Because 302 Qur'an. Nataka nini?
Inasema hivi: enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msikufe isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Wala msikufe isipokuwa basi ukiwa Muislamu Mungu anakusamehe mambo yote.
lakini Christian.
Hiyo sijapata.
Hiyo utatafuta kwa Biblia.
Hiyo labda uangalie mwingine.
Hiyo utatafuta kwa Biblia.
Hiyo sijapata. Hiyo sijapata. Lakini ukiwa Muislamu hiyo yote unasamehewa na unakuwa kiumbe mpya. Yaani unakuwa clean. Yaani wewe ni kuingia paradise.
Yaani Wakristo hamna swali? Ai.
Lete dada swali. Nani huyo amebaki? Manake sitaki mtu afungiwe nje. Kama amebaki akuje anini.
Dada karibu sana.
Ana swali.
Alikuwa anachambua huku kule nje.
Ana swali. Nje watu wanakuanga wanachambua wengi ali kama hujajua, lakini ikifika kwa nini?
Hapa.
Kuja dada. Sijui unaogopa nini? Kaa hapo. Mimi wananiita Salim. Wewe wanakuita nani?
Mazigulu.
Mazigulu.
Maziguru. Jina kubwa hiyo. Asante. Kwanza usiwe na wasiwasi.
Hiyo jina ya ukoo hiyo.
Sisi ni Waislamu na tunakukaribisha katika Uislamu.
Mazigulu, karibu sana.
Na Uislamu manake ni kunyenyekea kwa amri ya Mungu, sawa eh? Injika swali ambao uko na kuna maneno nimezungumza, unajua watu nao wasaungi, nimesema hakuna mtoto wa nje ya ndoa.
Yeah. Nje ya ndoa
Kuna watoto ambao ni wa nje ya ndoa. Mtu akiwa ameoa akifanya zinaa, hiyo mtoto anakuwa ni mtoto wa zinaa, maanake umefanya nje ya ndoa. So kuna hao watoto wanazaliwa nje ya ndoa. Ndoa lazima ile imehalalishwa, sawa eh? So msije mkachukua hiyo maneno. Kuna watoto wanazaliwa nje ya ndoa, lakini anayekuwa amefanya makosa ni wale wazazi, kwa sababu ndio wamezini.
ni wazazi.
Wewe ukiwa Muislamu unaingia janna. Kuna mahali nasema hutaingia kwa sababu ulizaliwa nje ya ndoa.
Swali yangu iko hivi.
Lete swali yako.
Iko hivi, mbona Muhammad ni nani katika Uislamu?
Asante sana.
Muhammad ni nani katika Uislamu?
Ni nani?
Tena swali nzuri sana hiyo umeleta.
Allahu akbar, swali nzuri bana. Ai.
Swali nzuri. Qur'ani 33:40, 33:40 Qur'ani 40.
33. Aye. 40.
Muhammad ni nani katika Uislamu?
Swali safi bana.
33:40. Nataka ukaribia hapo uone Qur'ani.
Hii ndio swali ya msomi. Inasema hivi, Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu
Muhammad asanti, bali yeye Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Malizia.
na mwisho wa mitume.
Unasikia, Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ametumwa analete ujumbe na ni mwisho wa mitume. Alafu Muhammad ndiye ametumwa kwako na ametumwa kwangu. Kwa nini? 21:107 Qur'an.
107 inasema,
Nataka uione na macho yako.
angalia na macho yako. 21 107, angalia hapo babu.
107 piga fanusi ya moja kwa moja.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
So Muhammad ndiye ametumwa kwa watu
Watu wote.
na wewe ni mtu, si ndio?
Mimi ni mtu.
Alete swali.
Sasa mbona kifo chake hakikueleweka?
Kueleweka aje?
Muhammad.
Oh, kueleweka kivipi? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya hijra akaenda Madina, amefarikia pale Madina, amezikwa Madina. Venye Ibrahimu amezikwa Palestina, Isaka amezikwa Palestina, Ismaili amezikwa Palestina, naye Muhammad amezikwa Madina.
Musa, umeelewa?
Ya, amekufa kama manabii wengine kwa sababu yeye sio Mungu.
Swali lingine.
Yeye ni binadamu lakini amepewa utume na Mungu.
Mbona mnamwaminingi atakuja kurudi?
Hai,
Hakuna mtu anaamini Muhammad atakuja kurudi. Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Sisi tunagojea siku ya Kiyama, baragumu ikipigwa watu wote wanafufuliwa. Yeye ndio mtume wa umma huu. Venye Musa alifariki. Musa kwanza alikuwa akiongea na Mungu hapa kwa si Musa aliongea na Mungu. Na Musa alifariki, alikufa. Ibrahimu alikuwa ni rafiki ya Mungu, si ndio? Na alikufa ama hajakufa?
Alikufa.
Kwa sababu hao wote ni wanadamu, lakini ile kitu wameleta ujumbe wa Mungu. Sisi tunafuata ule ujumbe wa Mungu. Unanipata vizuri? Karibu katika Uislamu.
karibu katika Uislamu.
Nini kinakuzuia kuwa Muislamu?
Ni familia haiwezi kubali.
Oh, anasema familia hawawezi kubali. So familia leo wewe ukikufa, familia hawatakubali ukufe?
Sitakuwa nimekufa sasa, hawezi kataa juu nitakuwa nimekufa.
Allah.
Kwa nini wasikatae kufa?
Kwa nini wasikatae usikufe? Yaani familia wanakataa ufuate Mungu, lakini wewe ukikufa hawana uwezo wa kuzuia.
Lakini wanakubali.
Ufai kufuata familia, unafaa kufuata ile haki uliyoijua, kwa sababu sisi tunakwambia haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Unanipata vizuri? Manake Qur'ani 2:170 kama sijakosea.
170. Qur'ani 270.
Utalamba kesho Hassan. Utalamba kesho.
Hata time imeisha.
Qur'ani 2:170. Sikiza Qur'ani inasemaje kuhusu wazazi.
270 inasema hivi, na
Sisi tunakuambia
wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
sisi tunakuambia ufuate yale Mungu ameteremsha.
husema bali tutafata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
Wewe unasema utafuata tu wazazi, wanakataa. Malizia.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafata tu?
Je? Swali unaulizwa hivi, kama wazazi wako hawakuwa wanajua, they are just innocent inheritor pia walipata watu wakafuata tu na hawakujua, na we Mungu amekupa akili, Na ukaona hii ni moto na hii ni paradise, utawafuata tu wazazi ama kwanza utaongoka ukue ufuate paradise?
Unaulizwa na Mungu. Haki.
Mimi mpaka nifuate tu wazazi.
Oh, haya sawa.
Wewe mpaka tu ufuate wazazi. Asante. Tuulize Yesu.
Je, wewe Yesu?
Huyu anasema atafuata tu wazazi. Yesu naye anasemaje kama ukifuata wazazi tu? 10:34 kitabu cha Mathayo.
10:34 inasema. Angalia hapo babu. Hata Yesu hakunyamaza.
Alafu goja, wazazi walisoma? We goja kwanza, wazazi walisoma? Walifika wapi katika masomo?
University umefika?
Unajua ilikuwa kitambo, sasa mimi siwezi jua.
Oh.
Kumbe wazazi wako labda hawakufika hata standard 8.
Walifika.
Kwani kulikuwa standard 8 zamani?
Sasa walifika hiyo 444 8.
Walifika 44. Wewe pia ulifika 44?
Si mimi nimepata kama imeisha.
Kwa nini hukufuata wazazi?
Sasa nimepata kama washamaliza.
Soma 10:34.
10:34 anasema msidhani ya kuwa
Teremka.
msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, wala sikuja kuleta amani,
Asante. Yesu anasema hakuja kuleta amani.
bali upanga.
Kwa nini?
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Sikiza vizuri, malizia.
na binti na mamaye, na mkwe na mkewe, mtu na adui za mtu ni wa wale wa nyumbani mwake.
Malizia. Malizia. Na adui za mtu. Ala, Yesu naye anasema wale kama utafuata tu wazazi na umejua haki, ule utakuwa ni adui.
Adui.
So wewe ukijua haki, kwa mfano kama Nabii Ibrahimu. Nabii Ibrahimu alipata wazazi wake walikuwa wanachonga masanamu, lakini hakufuata wazazi wake kwa sababu alijua ibada ya masanamu ni potofu. So wewe sio kila kitu unafuata wazazi wako, sawa? So wewe ni mtu mzima, fuata maneno ya Mwenyezi Mungu, sawa?
Tumalize andiko ndo tuende. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili.
Apendaye baba au mama kuliko mimi. Unasikia, ukipenda baba au mama kuliko nabii venye Yesu anazungumza haustahili.
Astahili.
Na nabii ndio wameleta wanakuambia ufuate ukwe, na wewe huta.
Kweli. Sasa sitaki.
Si unafuata mababu.
Dada, swali ya mwisho uko nayo ama bado unaogopa? Kama unaogopa basi kesho tutakuja inshallah, kesho tutakuwa hapa.
Kesho time tunaenda msikiti saa hii
Alafu lengo moja, sisi hatuko hapa kwa ajili ya ati tuna wakashifu watu, hapana.
kushindana na watu.
Uislamu umekutukataza kwanza kutukana dini ya mtu. Qur'ani 16:125. Ndio unaona tulipokuja hapa tunatukana dini ya mtu. Lakini kitu tu tumezungumza ni kwamba kuna watu ni waizi wanaibia watu kwa jina ya sadaka. Hiyo hatuwezi kosa kusema. Kwa sababu watu wanadanganya watu watoe wakati wale watu ni maskini. Mtu unasikia ni trilionea, lakini bado anakuambia panda mbegu na wewe huna kitu.
Ai.
Sasa hata wewe akili utumia farata akilun. Aya, Qur'ani 16:125.
Sikiza dada, wewe ukitaka yako pelekea yeye.
Tumalizie hii. Safiri.
Lakini Wakristo wengine tunawaeleza.
Safiri.
Haya. Inasema hivi, waite
Alafu ieleweke vizuri, ngoja kidogo. Alafu ieleweke vizuri. Sadaka, Mungu hakulangi sadaka. Unajua shida ya watu ni kudanganya. Hakuna siku mtu Mungu atakula sadaka. So sadaka inakuliwa na watu. Na ndio Mungu akasema hiyo sadaka ipewe maskini, sio tajiri. Kwa sababu Mungu hakuli sadaka. Wewe ukichukua mahindi ati napelekea Mungu, Mungu hakuli mahindi. Wewe usaona Mungu akikula mahindi?
haya.
Atakayekula mahindi ni binadamu. Binadamu gani? Ule ambaye ni maskini, sio tajiri.
Maskini
Wewe ukipelekea tajiri ati mimi natoa 10,000 napelekea Mwangi wa Equity. Mwangi wa Equity ana billions of money. Akili yangu itakuwa ni mbovu.
trillions.
Mimi nachukua 10,000 napelekea sijui Ezekiel. Ezekiel ni trilionea. Itakuwa mimi akili yangu ndogo. Na Kanyari Wachana, wewe ndio umetaja.
Tusiende huko.
Malizia hiyo. Tusiende huko, hiyo ni personal ya watu.
Haya, sikiza Qur'ani inasemaje?
Qur'an inasemaje? Waite.
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kutukana wao
Si kutukana watu, ndio unaona hakuna mtu tumetukana.
au kutukana dini yao.
Hakuna dini ya mtu tumetukana.
Kwa njia hii huwezi ukamvuta mtu.
Tulia. So hapa tukija hatujakuja kukejeli mtu wala dini ya mtu, tunakuja kukuambia ukweli. Na kama hutataka ukweli unaacha. Wewe ukiona hela yako utapelekea matajiri, wewe endelea kupelekea, nani atakuzuia?
Wewe peleka tu.
Lakini sisi tunakuambia the right way, ukitaka baraka anza na wazazi, kwa sababu Mungu asasema baraka ya wazazi Mungu anaikubali.
Na kama wewe hutaki baraka ya wazazi unataka ya mchungaji, hakuna mahali Mungu amesema baraka ya mchungaji. So wewe unaenda opposite na Mungu. Amri ya pili nyinyi mnasema waheshimu baba na nani? Na mama. Wapi inasema mheshimu mchungaji? Nitolee ni amri ya ngapi? Mtolee moja ni amri ya ngapi?
Asante.
Sasa unaona, mnaacha amri za Mungu, mnaenda story nyingine.
Boss, kesho tukutane.
So tupatane kesho.
Tunaenda msikiti.